Kuanzia sasa tutaitangaza kwa nguvu zote ili wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani waje Tanzania kushuhudia dabi. Nataka niwaambie Watanzania tusichukuliane poa. Dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba ni moja kati ya dabi kubwa Afrika. Hivi tunavyozungumza, nadhani ipo kati ya dabi 5 kubwa Afrika. Kwa hiyo sio dabi ndogo, na sisi tumeamua hii tutaibrandi vizuri, tuitangaze sehemu mbalimbali. Tunataka ifike siku ile dabi ya Kariakoo tukiitangaza, basi watu watoke Amerika, watu watoke Ulaya, watu watoke China waje waangalia. Na nawapongeza sana Yanga na Simba kwa maandalizi wanayoyafanya, kwa kweli wanatutendea haki sana. Vinginevyo matokeo leo sio siku yangu. Leo mimi nawaachia wenyewe Yanga na Simba, atakayejiona amefanya vizuri fine, lakini muhimu ni kwamba mechi imefanyika vizuri na imeisha salama.
Umevutiwa na mchezaji gani siku ya leo?
Wachezaji wamenivutia wengi kwa pande zote mbili, kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba.
Simba amekuvutia nani na Yanga amekuvutia nani?
Na mimi siwezi basi niseme kwa timu zote mbili kwa leo, kwa mimi wamenivutia viungo.
Viungo.
Viungo wamepiga vizuri. Yaani ukiona mechi ilivyokuwa inachezwa kwa kuheshimiana muda wote dakika 90. Manake ni kwamba kulikuwa hakuna nafasi ambayo mwenzake mmoja kamwachia mwenzake nafasi. Sasa hiyo ni kitu kizuri. Hapo nimeongea kama mchezaji. Lakini mchezaji mmoja mmoja I don't mind.